We thank you, Father.
Hiki.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Lord, we see your greatness, my King,
Bwana, tuweze kuona utukufu wako
even on the things that you've done unto us.
hata kwa yale mambo umetutendea.
Even when you receive it in your sight, Lord.
Tunakuomba Bwana ili uweze kuzipokea.
It is our pleasure, my Father, to praise your holy name.
Ni furaha yetu Baba kulisifu jina lako takatifu,
Lord, we delight in worshiping you. Lift us up even to praise you the more.
na utuinue hata tuweze kukusifu zaidi.
Lift us up even to give you sweeter praises.
Utuinue ili tukupe hata sifa tamu hata kuliko.
Enlighten us that and search the hearts of this thine people.
Tafuta na usichunguze mioyo za hao watu wako.
O Heavenly Father, and send a word
E Baba wa mbinguni, uwabadilishe,
to the very image of thine Son,
hata wawe kama umbo wa mwana wako,
that they be delighted in them, my King.
ili uweze kuwaongoza.
O Heavenly Father, we thank you and we honor you.
E Baba wa mbinguni, na kushukuru na kupa heshima.
In the name of Jesus Christ we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Let every soul say, Amen. Are you doing okay?
Unaendelea vizuri?
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
It's good to see your faces.
Ni vema kuona nyuso zenu.
Your faces are
Shukuru Mungu sana
for giving us this, His holy day.
kwa ajili ya kutupa siku hii yake takatifu.
Praise God.
Sifu Mungu.
Even for us to have a fellowship with Him.
Ili tuweze kuwa na ushirika pamoja na yeye.
Praise God.
Sifu Mungu.
And he used to visit Adam in the garden.
Alikuwa akimtembelea Adamu pale shambani.
Praise God.
Sifu Mungu. Turejesha kwake
That we might have a fellowship with Him.
ili tuweze kuwa na ushirika pamoja naye,
That we might worship Him.
ili tuweze kumsifu
That we might praise Him. Garden.
na si mzigo.
I always wonder when the people of the world think about the Sabbath as a burden.
Huwa nashangaa sana watu wa ulimwengu wakionelea kwamba ushirika pamoja na Mungu
It is a day to hear Him.
ni siku ya kusikia kutoka kwake,
It is a day for God to answer your prayers.
ni siku ya Mungu kujibu maombi yako.
Praise God.
Sifu Mungu.
So it ought you long for.
Siku ambayo unaitamani sana ifike.
Do you know the meaning of long for?
Unajua maana ya kutamani?
Praise God.
Sifu Mungu.
You seek to come quicker.
Unatamani hiyo siku ikuje kwa upesi.
Praise God.
Sifu Mungu.
That's how the Sabbath ought to be to you.
Hiyo ndiyo
You might have a fellowship with your Maker,
ili uweze kuwa na ushirika pamoja na muumba wako,
so that you can have a time with God,
ili uwe na wakati na Mungu,
so that you can hear that those who delight in the Sabbath day
ya kwamba wale wanaofurahia siku ya Sabato wamebarikiwa.
are blessed. Praise God.
Sifu Mungu.
It is the Sabbath day,
Hivyo usikose siku ya Sabato, kwa sababu huwezi jua
because you never know what the Lord has for you.
kile Bwana ako nayo kwa ajili yako.
Praise God.
Sifu Mungu.
Place.
Na ukija sehemu hii
You find the Lord waiting for you
utapata Bwana anakungojea akiwa na kitu,
with something, with a blessing for your soul.
akiwa
And then verses 6, or rather verses, and Jesus showed them the way.
na Yesu akawaonesha njia.
He says, after this manner.
Basi ninyi salini hivi. Hii ndiyo ombi.
But he said, this is the way to pray.
Bali alisema ya kwamba hii ndiyo njia ya kuomba.
It is the formula
Ni mbinu
to pray of a triangle.
Na unaambiwa ya kwamba ukitaka kupata area ya triangle,
You multiply what? Half base times height. Yani watu wamesahau. Some of you are just from school the other day.
So you multiply a half base times height.
Unajumlisha
In the exam, you're given a triangle,
kwa mtihani ukipewa pembe tatu
and you're told now find the area.
na unaambia huo mbinu upate jibu.
Praise God.
Sifu Mungu,
And now you will pass.
na utapita.
So it's the same thing with this prayer.
Ni sawasawa na hii.
Prayer to fill in the blanks.
Basi utatumia maombi haya kujaza mianya.
So it says, Our Father which art in heaven, hallowed be thy name.
Nasema ya kwamba faa kujua yule ambaye unaelekeza maombi yako kwake,
So that you don't direct the prayer to the wrong person.
ili usielekeze maombi yako kwa mtu asiyefaa.
So you're praying to the Father
Hivyo unamuomba Baba
who is in heaven.
ambaye ako mbinguni,
And then you say,
yako yatimizwe,
thy kingdom come,
ufalme wako uje.
thy will be done in earth as it is in heaven.
Yani, sifu Mungu.
Praise God. So, the kingdom of God,
Hivyo ufalme wa Mungu iko wapi?
where is that? Where is it coming?
Inatoka wapi?
Praise God.
Sifu Mungu. Ni mahali vitu vinavyompendeza Mungu yanafanyika.
Praise God.
Sifu Mungu.
So when you're praying, you need to know the will of God to happen.
Hivyo ukiomba unafaa kujua, unahitaji mapenzi ya Mungu yatendeke.
Praise God.
Sifu Mungu.
Therefore, you must pray according to the will of God.
Hivyo basi ni lazima uombe kulingana na mapenzi ya Mungu.
You must pray according to the will of God,
Lazima uombe kulingana na jinsi Mungu anavyopenda,
so that the kingdom of God may come.
ili kwamba
Then you will not pray the right prayer.
basi hutaomba maombi yanayostahili.
Praise God.
Sifu Mungu.
If you don't know the will of God,
Iwapo haujui mapenzi ya Mungu,
then you will pray.
iweze kutendeka hivyo.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
We come back there a little bit.
Tunarudi hapo kidogo.
I want us to see.
Ukiwa pale sema amina.
Are we all there? Or are you? You may not find the room easily next time you want to use it. Praise God.
Sifu Mungu.
So in the book of Nehemiah, Nehemiah was praying here.
Katika kitabu cha Nehemia, utendakazi wa mbinu.
Formula. You know, when a teacher teaches, are you a formula?
Unajua mwalimu
A formula. Njia. Ama mbinu.
akifunza njia au mbinu.
He shows you an example the way Jerusalem was,
Kwa hivyo Nehemia alisikia kuhusu jinsi Yerusalemu ilivyokuwa,
the way it was broken down.
jinsi
And say, I beseech thee, O Lord God of heaven, the great and terrible God, that keeps covenant and mercy for them that love him and observe his commandments.
mstari wa 5, nikasema nakusihi ewe Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza.
So it is the part that it began by saying, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name.
Kwa hivyo ni kwa ile mbinu ni hapo mahali nasema ya kwamba Baba uliye.
Servants, and confess the sins of the children of Israel which we have sinned against thee, both I and my father's house have sinned.
Mstari wa 6, tega sikio lako, macho yako yakafusiungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi.
We have dealt very corruptly against thee, and have not kept thy commandments, nor thy
Tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria Wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako, na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa. Bali
By praising the Lord,
hivyo alianza na kumsifu Bwana.
then he repents. His will is that when the people of Israel sin and repent,
Mapenzi yake ni kwamba wana wa Israeli wakitenda dhambi na kutubu,
then he returns them back to the
basi hii ni njia ambayo aliweza kufikia moyo wa Bwana
by reminding the Lord
kwa kumkumbusha Bwana kuhusu neno lake, kuhusu mapenzi.
about his word, about his will.
Sifu Yesu.
You need to be in the place where the will of God is happening.
Unastahili uwe katika mahali mapenzi ya Mungu yanatendeka.
You need to be in the place where the word of God is effective. Activity.
Pale kuna utendakazi.
Praise God.
Sifu Mungu.
Because in the kingdom of God, there are things that are happening.
Maana kwa ufalme wa Mungu kuna mambo yanahitajika uwe katika ufalme wa Mungu.
You need to be in that place where the will of God is happening.
Unafaa uwe katika huo sehemu ambapo mapenzi ya Mungu yanafanyika.
That formula that we have had.
Hiyo mbinguni.
Praise God.
Sifu Mungu.
When you are in the kingdom of God,
Unapokuwa katika ufalme wa Mungu, sifu Yesu,
praise Jesus, then you are in a heavenly place.
basi uko sehemu, lakini unapokuwa katika ufalme wa Mungu
You are already in heaven.
tayari uko mbinguni, tayari uko sehemu za mbinguni,
You are in a heavenly place. You are enjoying, you are tasting of the life to come.
unafurahia majani mabichi.
Yani mahali bora kuliko mahali wako.
Wanatafuta mahali bora kuliko mahali wako.
Praise God.
Sifu Mungu.
But where is that place?
Lakini
Yeah, you will get life.
hiyo sehemu ambayo utapata uzima iko wapi?
Where is that better place that people are seeking?
Hiyo sehemu bora ambayo watu wanatafuta kwa sababu wanataka sehemu bora, wanapata kitu kilicho bora.
They want a better thing. Praise God.
Sifu Mungu.
But where is this place?
Lakini hii sehemu iko wapi?
Because even when they go there, they find that it is not there yet.
Kwa sababu hata na macho yako halisi.
Physical eyes. Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Mungu.
But this place is where the will of God is happening.
Bali sehemu hii ni pale ambapo mapenzi ya Mungu yanafanyika. Ni mahali ambapo Mungu anatawala.
It is where the word of God is given preeminence.
Ni mahali neno la Mungu linapewa kipaumbele.
Kipaumbele. Praise God. It is where, praise God, if you can be able to enter that in that place,
Amina. Ni neno la Mungu. Sifu Mungu. Iwapo unaweza kuingia sehemu hiyo.
if you can be able to live in such Jesus spoke and told the disciples
Kwa hivyo Yesu alinena akawaambia ombi lingine
in the book of Daniel chapter 9,
katika kitabu cha Danieli sura ya 9.
if you chapter 9 verse 4, and he spoke and said, "And I prayed unto the Lord my God,
Ngama nikasema, E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Alafu kuanzia mstari wa 5 hadi karibia mstari wa 13 anazitubu dhambi
as it verse 13 says, as it is written in the law of Moses, all thy righteousness, I beseech thee, let thine anger and thy fury be turned away from thy city Jerusalem, thy holy mountain, because of our sins and for the iniquities of our fathers.
kwa sababu ya dhambi zetu na maovu ya baba zetu. Yerusalemu na watu wako wamepata kulaumiwa na watu wote wanaotuzunguka.
Now therefore, O God, hear the prayer of thy servant."
Angazishe uso wako juu ya patakatifu pako palipo ukiwa kwa ajili ya Bwana.
Praise God.
Sifu Mungu.
So that accomplished 70 years in the desolations of Jerusalem.
Mstari wa pili nasema ya kwamba katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli
To seek by prayer and supplication with fasting and sackcloth and ashes.
nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua ukiwa wa Yerusalemu.
And so he set his heart to seek after the Lord,
Na akafanya moyo wake umtafute Bwana,
so that the will should be accomplished, then the desolation of Jerusalem should be done.
Maana kwa mapenzi ya Mungu miaka 70 ilikuwa iishe ili ukiwa wa Yerusalemu pia uishe,
so that he can bring it to pass.
Ili kwamba aweze kuifanya itimie.
Praise God.
Sifu Mungu.
There, when you read, you continue reading, will of God.
Na ukiendelea kusoma, Maana aliomba kulingana na hiyo mapenzi ya Mungu.
Praise God.
Sifu Mungu.
So we need to know
Kwa hivyo twahitajika tujue
how to get to the heart of God.
jinsi ya kuwezo kuu.
Praise God.
Sifu Mungu.
And that's everything that you need for Him.
Na kila kitu unachohitaji kutoka kwake,
You need for Him.
kila kitu unachomuhitajia.
Praise God.
Sifu Mungu.
You need
Mapenzi ya Mungu ni nini,
so that you can pray according to that will.
ili uweze kuomba kulingana na mapenzi hiyo,
And there is whereby you'll get the answer.
Na hapo ndipo utapata jibu ya ombi lako.
Praise God.
Wakiomba tu kulingana na mapenzi ya Mungu.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
So it says in Matthew 6:10,
Mathayo, hapa duniani kama huko mbinguni.
you have missed thy kingdom come. Umeruka. 6:10. Thy kingdom come.
Ufalme wako uje duniani kama huko mbinguni.
Praise God.
Sifu Mungu.
Luke chapter 12, 32.
Luka 12:33.
Are we there? Verses 30 says, for verse 29. And seek not you that, and seek not you.
Mstari wa kunywa, wala msifanye wasiwasi.
Praise God.
Sifu Mungu.
It says, neither be you of a doubtful mind.
2.
Praise God.
Sifu Mungu.
And for all these things do the nations of the world seek after, and your Father knows that you have need of these things.
Kwa maana na hayo mtaongezewa.
Praise God.
Sifu Mungu.
This word is telling us
Neno hili linatuambia ya kwamba
all these things that the world is talking about, the things to eat or to drink.
vitu vya kukula na kukunywa,
All these things are found in the kingdom of God.
hivi vitu vyote vinapatikana katika ufalme wa Mungu. Kujua, unastahili kuelewa
You need to understand what this kingdom of God is.
ni nini hii ufalme wa Mungu ni nini.
Praise God.
Sifu Mungu.
How do I access?
Utakuwa umefikia vitu hivi.
Praise God.
Sifu Mungu.
In the book of John chapter 3, we are going to come back to Luke.
Tutarudi Luka katika kitabu cha Yohana mlango wa
A man be born again, he cannot see the kingdom of God.
Yohana mlango wa 3 mstari wa 3. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu kukaa kule.
Praise God.
Sifu Mungu.
Just to see it, you need to be born again
Kuona tu, unahitaji kuzaliwa mara ya pili.
so that you can see.
Kuambia mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Praise God.
Mstari wa 5, Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi.
Jesus.
Sifu Yesu.
So this tells us that this kingdom of God is not a physical kingdom.
Hii inatuambia ya kwamba ufalme wa Mungu si haionekani kwa macho.
Praise God.
Sifu Mungu.
This is the observation.
Haikuji ikionekana.
You have to have the Spirit of God so that you get the kingdom of God.
Unahitajika uwe na roho ya Mungu ili uweze kuingia ufalme wa Mungu.
Praise Jesus. The Holy Ghost.
Na.
Tumepewa Roho Mtakatifu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
So tutembee.
Ili sisi tuweze kutembea kule.
Praise God.
Sifu Mungu.
In order for us to continue abiding therein,
Ili tuendelee kuishi kule,
then we need to be always full of the Spirit of by the Holy Ghost.
Ni ufalme ambapo uko kule ndani ukiwa kwa roho ya Roho Mtakatifu.
Praise God.
Sifu Mungu.
And when the Holy Ghost comes to you,
Na Roho Mtakatifu unapokukujia wewe, Sifu Mungu,
praise God, is the one who is reigning in you.
Na ni yule anayekutawala.
Praise God.
Sifu Mungu.
That's why it is called the kingdom of God.
Ndio ni mapenzi ya Mungu,
Because it is God who is guiding you.
kwa sababu Mungu ndiye anayekuongoza,
He is the one who is reigning in you.
Yeye anakutawala.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
He is the one. Verily, verily, I say unto you,
Ndio maana Yesu alisema ya kwamba amin, amin nakwambia,
except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God.
Mtu asipozaliwa.
By the Spirit.
Kwa hivyo unaweza kuingia katika huo ufalme wa Mungu kwa Roho.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
Let's go to the book of John still.
Nasema ya kwamba alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Believe on him.
Hao waliomwamini yeye,
Those that received him,
wale ambao walimpokea.
he gave them. When you are born by the will of God,
Kwa hivyo ukizaliwa kwa mapenzi ya Mungu,
born of the Spirit,
ukizaliwa kwa Roho,
then you are his son.
basi ya kuingia hiyo sehemu ambayo ni nchi ya ahadi.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
Praise God.
Sifu Mungu.
So, let's go back to the book of Luke. Praise God.
Sifu Mungu.
32.
32.
Okay, that's pleasure to give you the kingdom.
Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme.
Praise God. Praise God. We need to be spiritual.
Sifu Mungu. Twahitajika tuwe watu wa kiroho.
We need to know what is the will of God.
Twahitajika tujue mapenzi ya Mungu ni nini.
Praise Jesus.
Sukuma.
When you wake up in the morning, what is driving you?
Ukiamka asubuhi, nini
What is driving you?
Ni nini kinachokusukuma?
Praise God.
Sifu Mungu. Unahitaji kujichunguza.
You need to see and sieve your thoughts.
Unahitaji kuona na kuona kama nia yako, uchunge nia yako.
Uchunge, uchunge. Praise God.
Sifu Mungu.
Uchunge pleasure, or is it your pleasure?
Je, Mungu anaona vema ama ni wewe unaona vema?
As in, is it your pleasure? Yani ni kile unafurahia ama ni kile Mungu anafurahia?
Sawa sawa na kile Mungu anachohitaji.
You need to know what is the will of God
Unahitaji kujua mapenzi ya Mungu ni nini
so that you can align yourself with it.
ili uiweke sawa sawa nayo.
And
Haya mambo yote unayatafuta, Mungu atakuongezea.
praise Jesus.
Sifu Yesu.
Praise God.
Sifu Mungu.
But if you deviate from the will of God,
Nayo ukienda kando na
it is your Father's good pleasure to give you the kingdom. Verse 32.
Msiogope enyi kundi dogo, vema kutupa ufalme wake.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
Romans chapter 12.
Warumi 12.
A living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service.
Basi nawasihi ndugu zangu, kwa huruma zake Mungu, takiwa utoe mwili wako ikiwa dhabihu hai iliyo hai.
Praise God.
Sifu Mungu.
In the word, yeah,
Nasema hii kinyume na wale waabudu. Sisi
we are supposed to give This body, your body,
Tunahitajika tupeane mwili.
your body as a living sacrifice.
Unapopeana mwili wako ukiwa dhabihu iliyo hai, inamaanisha nini?
What does that mean? Praise Jesus.
Sifu Yesu.
It means that you stop doing your thing.
Ya kwamba unaacha kufanya mambo yako, sifu Mungu,
Praise God. And you let God use you to do his thing.
na unamruhusu Mungu akuongoze. Unataka kulala
Or you want to go to find your physical bread.
ama unataka sifu Yesu.
Praise God. So it says we need to offer our bodies as a living sacrifice.
Sifu Mungu. Nasema ya kwamba tuwafaa tutoe miili yetu ikiwa dhabihu iliyo kazi yake.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus. You need to put down your thing.
Sifu Yesu. Unahitaji uweke chini vitu vyako.
You need to put down your desire.
Unahitaji kuweka, tuko na mengi ya kufanya.
You have a lot of souls that you need to get to.
Tuko na nafsi wengi nafaa tuwafikie.
Praise God. There is a lot of work that the Lord wants to use us.
Sifu Mungu. Mapenzi ya Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
Otherwise, if you are not here to do the will of, if you're done, if you're done with the work, the Lord will take you.
Haki wako kwa Bwana.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
Praise God.
Sifu Mungu.
And that is why you need to be filled with the Holy Ghost.
Na ndio maana unahitajika kujazwa na Roho Mtakatifu.
Praise God.
Bwana anakutumia katika hali hiyo.
Praise God. You can be able to speak a word to the soul to and acceptable and perfect will of God.
Sifu Mungu. Mstari wa pili, wala nasema ya kwamba msifuatanishe dunia namna ya dunia hii.
Praise God.
Sifu Mungu.
In Luke, Jesus said that do not seek for these things because the people of the world are seeking after them.
Katika kitabu cha Luka,
Jesus spoke and said, do not seek for what to eat or what.
Yesu alinena akasema, ni kwanza ufalme wa Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
So Paul here is expounding upon that word.
Paulo hapa analipanua neno hilo
And he's saying, do not be transformed, do not conform to the
na mthibitisho
mthibitisho, that which is the perfect will of God.
ya kwamba kile kilicho mapenzi kamilifu ya Mungu.
Praise Jesus.
Sifu
By doing it.
kwa kutenda.
Praise God.
Sifu Mungu.
When you do the will of God
Ukifanya mapenzi ya Mungu
and you see the results,
na uone matokeo yake, iko katika neno la Mungu.
then the word of God. So you need to read, you need to understand the will of God.
Basi unatakikana usome, uelewe neno la Mungu, mapenzi ya Mungu.
Praise God.
Sifu Mungu.
Remember, praise God.
Yafanyike. Sifu Mungu.
And he was able to stir up that heart of God.
Na aliweza kuchochea moyo wa Mungu,
And the Lord sent an angel to him.
na Bwana akamtumia malaika.
Praise Jesus.
Sifu Mungu Yesu. Sifu Yesu.
So we are being told here
Tunaambiwa hapa
that let us seek.
kwamba
Let us be conformed. Jesus.
sifu Yesu.
We ought to seek to be transformed in our mind.
Twafaa tutafute tugeuzwe nia zetu.
Praise God.
Sifu Mungu.
Our minds ought to be.
Bali jinsi unavyofikiria yafaa iwe tofauti.
Praise God. The way you speak ought to be very different.
Sifu Mungu. Jinsi unavyoongea yafaa ikuwe tofauti.
The way you do your things ought to be very different.
Jinsi unavyofanya vitu vyako yafaa ikuwe njia tofauti.
Praise God.
Sifu Mungu.
Because transformation begins in the mind, the depths of your heart.
Kwa maana linatoka kilindini mwa moyo wako.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
But what if you're filled by the Holy Ghost?
Na inakuwaje? Pia nia yako itakuwaje?
How do you think your actions will be?
Unafikiria matendo yako yatakuwaje?
Praise God.
Sifu Mungu.
Your mind and your actions will be very peculiar, of divine nature.
Mshirika
Tabia ya kiungu. Wa tabia.
wa hali ya kiungu, jinsi tulivyosikia asubuhi.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
You will be like God. It's The way God will interact with people.
Jinsi unavyohusiana na watu ndio namna Mungu anavyohusiana na watu.
Then people will see and take note that surely this person is different.
Basi watu wataona na wahakikishe ya kwamba huyu mtu ni tofauti.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise. It is the Father's good pleasure to give you the kingdom.
Nasema ya kwamba inampendeza Baba atupe ufalme.
Praise God.
Sifu Mungu.
God is looking for that time.
Mungu hizo siku ambazo watu watakuwa sawa na Mungu.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
You see the way Christ was.
Unaona jinsi Kristo alivyokuwa
The way he interacted, he was speaking to people.
na jinsi alivyofanya kazi, jinsi alivyokuwa akiwaongelesha watu.
Praise God.
Sifu Mungu.
That is the way the Lord intends for each and every one of us. Such a state.
Na inampendeza Mungu, inamfurahisha atuone tukiwa katika kiwango hicho.
Praise God. To see us when we are speaking, it is Him who is speaking in us.
Sifu Mungu. Atuone ya kwamba tukinena ni yeye ananena ndani yetu.
Praise God.
Sifu Mungu.
That is His desire. That is His pleasure.
Hiyo ndiyo tamanio yake, anapendezwa hivyo.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
He wants His will. We are not waiting to go to that place.
Hatungojei twende sehemu hizo.
Praise God.
Sifu Mungu.
But Jesus, when Jesus was speaking, he was saying,
Bali Yesu alivyokuwa akiongea alisema ya kwamba unajua watu wanataka sana kufika katika ufalme huo.
Praise God.
Sifu Mungu.
But rather, it is that kingdom of God which should come.
Lakini huo ufalme wa Mungu ndio ina. Sifu Yesu.
The Bible speaks and says that in the book of Isaiah
Biblia inasema katika kitabu cha Hosea na Isaya,
and also Hosea and Isaiah. It says, the kingdom, the mountain of the Lord's house shall be lifted up
nasema mlima wa Mungu utatukuzwa, utainuliwa
above all mountains and hills.
zaidi ya milima na vilima vyote,
And the all nations will desire to go therein.
na mataifa yote yatatamani kwenda. Sifu Bwana.
So that people, when they see you, they desire to enter therein also.
Ili kwamba watu wakikuona wanatamani kuingia kule pia na wao.
Praise God.
Sifu Mungu.
Advertise it.
Unastahili utangaze.
Praise God.
Sifu Mungu.
So that people can desire, can say, let us go into the mountain of the Lord's house.
Ili watu watamani waseme.
Advertise it.
Na je, unatangaza kwa njia gani?
How do you show it?
Unaoneshana aje?
Your life ought to be very peculiar.
Maisha yako yafaa yawe tofauti.
Praise God.
Sifu Mungu.
Your life ought to be,
Enda katika kivuli cha mweza yote, chini ya kivuli cha mweza yote.
praise God. Praise Jesus.
Sifu Yesu.
Showcasing the life of Christ.
Ukionyeshana maisha ya Kristo, hakika na tunataka neno hili,
So that people can observe you and say, surely this person has God.
ili kwamba watu wakuone na waseme ya kwamba hakika ulete mbinguni humu duniani.
Praise God. So that people can desire to enter in.
Sifu Mungu. Ili watu watamani kuingia ndani.
Praise God. So that people can say, God.
Sifu Mungu. Hakika tumeona uko na Mungu aishie.
We have seen that your God is able.
Tumeona kwamba Mungu wako anaweza.
We have seen that your God can save.
Tumeona kwamba Mungu wako anaokoa.
Praise Jesus. Amen.
Wa 9.
That any should perish.
Hivyo Bwana ya kwamba tuwalete watu wote kwenye toba.
Praise Jesus.
Kitabu cha Luka
He says, and Jesus came and spake unto them, saying, All power is given unto me in heaven and in earth. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy
kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Praise God.
Sifu Mungu.
Jesus spoke and said,
Yesu alinena akasema,
"All power
mbinguni na duniani.
and in earth." Praise God.
Sifu Mungu.
So anything,
Kwa hivyo kila kitu, sifu Mungu,
praise God, that is gain,
ni
yani as in haina, yani like you are able to access it.
yani unaweza kufikia.
Praise God.
Sifu Mungu.
Because it says of teaching all nations
Ni kwa ajili ya kusudi la kufunza mataifa yote
and baptizing them.
na kuwabatiza
And verse 20 says, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you.
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Praise God.
Sifu Mungu.
All power
Mamlaka yote tunachohitaji
in for the purpose of the work of God
kwa kusudi la kazi ya Mungu
is accessible to you.
unaweza kuifikia.
Praise God.
Sifu Mungu.
Because Jesus,
Badilisha hata rais wa nchi iwapo hilo ni kusudi la Mungu.
praise God.
Sifu Mungu.
You can do all things. You can do anything.
Unaweza fanya kila kitu.
All power is being given to Christ.
Sema kwamba endeni mataifa yote na muhubiri Injili.
Hii neno.
Hili neno.
Praise God.
Sifu Mungu.
In Colossians it says,
Katika Wakolosai nasema Wakolosai
chapter 1 verses visible, whether they be thrones or dominions or principalities or powers, all things were created by him and for him.
Kitabu cha Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi ama au usultani au enzi au.
It was created by him,
Alikiumba kila kitu
for him.
kwake.
Praise God.
Sifu Mungu.
Sababu yake. Kwa sababu yake.
Kwa sababu yake.
As in you can go, you can,
Lakini humuhusii mtu mwingine atumie,
but rather it is for yourself to use to cook.
bali ni yako wewe utumie kupika.
Praise God. So it says all things
Sifu Mungu. Hivyo nasema kiliumbwa na yeye, iliumbwa na yeye
na yeye, for him.
kwa sababu yake.
Praise God.
Sifu Mungu.
They were created to serve him or they were created for his will.
Yaliumbwa kwa mapenzi yake vile ina
Praise All these things that you see,
maana hivi vitu vyote unavyoona
they are his.
ni vyake.
They are,
Kwa hivyo kitu cha muhimu, sifu Mungu,
Cha muhimu. Praise God, is for him and by him.
kwa sababu ni yake na ni kwa ajili yake.
Na kwa ajili yake. And they say all power
Anasema kwamba mamlaka yote
in heaven and in earth
mbinguni na duniani yamepewa Yesu.
are given to him. Praise God.
Sifu Mungu.
For what purpose?
Kwa sababu gani?
For us to be able to preach his gospel.
Kwetu ili tuweze kumuoneshana.
Praise God.
Sifu Mungu.
To be able to show that he is God.
Tuweze kuoneshana ya kwamba yeye ni Mungu.
To show that he is able.
Kuoneshana ya kwamba yeye anaweza.
Praise.
Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika. Iwapo we hauko kwa mwili huu, sifu Mungu,
Praise God. You can't do anything.
huwezi fanya kitu chochote.
Praise God.
Sifu Mungu.
If you need to do anything,
Mwili yako lazima ikue ili uweze kutumia mikono yako kuongelea misumari.
praise God.
Sifu Mungu.
So in order for the will of God to be done,
Ili mapenzi ya Mungu yafanyike, sifu Mungu,
praise God, then the body must be there.
lazima mwili.
Without you, his will will not be done.
Bila wewe mapenzi yake hayatafanyika.
That's why He created you.
Ndio maana alikuumba.
That's why you had the head of the body.
Yeye ni kichwa cha mwili.
Everything you do,
Kila kitu unachofanya
it come forth near the thought.
nia zako
Ama akili, yani wazo.
nia ama mawazo yako
The thought must come forth.
ni lazima mawazo yako yaje ya kichwa.
Praise God.
Sifu Mungu.
So the same with the Lord and the church.
Sawa sawa na Bwana na kanisa,
He is the head of.
ili mapenzi yake yafanyike duniani.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
Praise God.
Sifu Mungu.
So the word says,
Kwa hivyo neno linasema
let your will
mapenzi yako
be done on earth.
yafanywe mapenzi yake, ya kutimiza mapenzi yake.
Ya kutimiza. Praise Jesus.
Sifu Yesu.
Praise God.
Sifu Mungu.
Verse 19 says, for it pleased the Father that in him should all fullness dwell.
Mungu ukae ndani yake.
Kae ndani yake. Praise Jesus.
Sifu Yesu.
So, it is the Father's good pleasure.
Kwa hivyo ilimpendeza,
It is the Father's good pleasure
Ni mapenzi ya Baba.
ni mapenzi ya Baba, mapenzi yake
to accomplish his purpose.
kutimiza kusudi lake.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
All things we see,
Kila kitu tunachokiona, sifu Mungu,
praise God, they are at our
Dispose.
disposal.
viko katika kuomba.
Praise God.
Sifu Mungu.
Let us finish with the book of James,
Tumalizie kitabu cha Yakobo
chapter 4.
mlango wa 4.
Come wars and fightings among you. Come they not hence even of your lust that war in your members? You lust and have not. You kill and desire to have and cannot obtain. You fight and war.
Si humo katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamu. Yesu.
You need to ask according to the will of God,
Nastahili kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu,
and then you will receive.
na inamaanisha kwamba ni lazima tuwe tumejazwa kila wakati na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Praise God.
Sifu Mungu.
So that every single thing we do,
Ili kwamba kila kitu tunachokifanya
it is. And then when we are in that situation,
na tukiwa katika hali hiyo,
when we are under the shadow of the Almighty,
tukiwa chini ya mvuli wa mweza yote, sifu Mungu.
praise God, then again,
Kwa hivyo narudia swali nililowauliza hapo awali na ninawauliza tena.
praise God, what is the thing that is driving you?
Sifu Mungu. Nini kinacho?
The will of God.
Lakini wapo ni mapenzi ya Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
Then the Lord will enable you to accomplish it.
Bwana atakuwezesha kukamilisha.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
So before I sit down,
Kabla niketi,
receive greetings from the preacher.